Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, tumeingia mtaani kumsaka ndugu yetu Mwesigwa. Nia ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya anayo, lakini kuna kitu ambacho kinamsukuma yaani ashindwe kukata shauri. Kwa hiyo tumeona kwa sababu mwenyewe alishasema ana nia na kuna vitu ambavyo vinamsumbua, tumeona ngoja tuingie mtaani tumsake Mwesigwa na tumuweke kwenye Sober House ili aweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa siku ya leo ili kumsaidia huyu kijana, huyu kaka kuweza kuingia kwenye nyumba hii ya matibabu ili aweze kubadilika na kuwa kama watu wengine. Siku ile niliyofanya naye mahojiano aliniahidi, bwana, mimi naenda tu mara moja kuuza haya makopo yangu narudi. Lakini sasa ikatika baadaye akurudi tena. Tukajaribu kumfuatilia huku na huku hatukumpata, lakini leo tumesikia yuko mtaani. Kwa hiyo na imani muda si mrefu tutampata Mwesigwa na basi tutamuingiza kwenye nyumba ya matibabu. Tumempata ndugu yetu Mwesigwa, tajiri wa Mombasa. Baada ya kumpata nikamwambia Mwesigwa, inabidi sasa twende sasa hivi, tuondoke wote mguu kwa mguu twende kwenye Sober House. Akasema bwana, mimi siwezi kwa sasa hivi, inabidi niende nikauze huu mzigo wangu, sababu tulimkuta tena yuko na kile kiroba cha machupa. Hebu msikilize na wewe hapa.
Amna, amna, amna.
Hamna chochote. Leo hii uko tayari?
Leo niko tayari, lakini nilikuwa naomba niende kupima hivi viroba vyangu afu tena nitarudi.
Viroba ukienda kupima unapata shilingi ngapi?
Kienda kupima hivi napata 7,000, 6,000.
Unapata 7,000, 6,000. Mimi nikivinunua 10,000.
Sio mbaya.
Nikivinunua 10,000 utaviacha hapa.
Eh, ndio,
Utaviacha hapa tuondoke. Utaviacha hapa uingie soba.
ndio.
Una uhakika?
Kweli.
Basi tuviache. Vipige chini hapa. Hapa viache. Hapa hapa hapo hapo piga chini viroba. Jamani viambie bye bye.
Bye.
Naenda kuanza maisha mengine. Viambie kabisa hivyo, pengine hivyo ndio nuksi.
Naenda kwanza maisha mengine, sitaki tena.
Sitaki tena. Apite mtu mwingine aviokote, au sio?
Sawa.
Wewe uende ukaanze maisha mengine pale. Kwa sababu nani Mwesigwa? Jamani, tumefika Sober House hapa. Hii ndio nyumba ya maajabu unajua Mwesigwa, eh? Ndio inakuja kubadilisha maisha yako. Sawa jamani. Mimi nimefurahi yani mpaka najihisi
Jamani.
yani nimefurahi sana kukuona nimekupata. Watu msaidie dada, Mwesigwa anaonekana yuko vizuri, yuko smart. Jamani nimempata. Mwesigwa ndio huyu hapa, tajiri wa Kimombasa. Inshallah utarudi tena kuwa vizuri, au sio? Anarudi anaingia hapa ndani na huyu ndo mwalimu. Kondo nimekuletea mtu.
Naam. Nashukuru sana kwa hilo, umemuokoa na sisi tunafurahi sababu ni ndugu yetu, tumefarijika sana. Na naamini baadaye atakuja kuwa msaada kwetu.
Sawa sawa. Sawa, Kondo, cha kwanza anafikia aliingia bafuni kuoga.
Naam. Ndio.
Baada ya kuoga atafanya check up ya afya yake, au sio?
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Alafu maisha mengine yanaanza, au sio Mwesigwa?
Ukishaanza kuoga na kupata nguo mpya za kubadilisha hivi sasa, utabadilisha nguo nzuri kabisa, utakaa vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Utakoga, utanyoa vizuri, utakwenda hospitali. Kwanza hivi sasa utakuwa ndugu yangu mimi.
Mimi Mwesigwa nikutakie heri, au sio?
Yeah. Asante sana. Karibu sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana ndani Mwesigwa.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya basi, kila la heri.
Karibu sana ndugu yangu.
Tutawasiliana baadaye, sawa eh?
Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Haya Mwesigwa.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu. Sigwa.
Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, nimemwacha Mwesigwa ndani ya Sober House, anaenda kuanza maisha mengine. Jamani, ni jambo la kufurahi, jambo la faraja sana kuona Mwesigwa anakwenda, anaingia garage kwenda kutengenezwa upya, kwenda kufufuliwa, yani baada ya kutoka kwenye misukosuko mingi ya maisha, mawazo yake yamekufa, ndoto zake zimekufa, anakwenda sasa humu kwenda kupikwa upya.
Sawa jamani, kwa hiyo tukutane tena kipindi kingine. Usisahau kusubscribe Sober House TV kama hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare ili na wengine waweze kupata nafasi. Jamani, mimi nawashukuru sana kwa upendo wenu. Niwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zangu Waislamu, lakini pia niwatakie kwa lazima njema wa ndugu zangu wa Kristo. Jamani, asanteni sana, nawapenda. Sober House TV, say no to drugs.